Karibu tena wapenzi watazamaji, niweze kuwafahamisha yale ambayo yamejiri. Tafadhali ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2024, wabunge wa chama cha UDA chake William Samoei Ruto pamoja na wabunge wa chama cha ODM chake Raila Odinga waliweza kukuja pamoja kisha wakaunda a coalition ambayo itakuja kuwatetea wananchi. Huu muungano utakuja kutetea maslahi ya Wakenya pamoja na kukataa ile hatua ya Rais William Ruto kuweza kuwanyanyasa Wakenya. Wabunge hawa ambao ni 7 watakuja kuongozwa naye Babu Owino, na kwa kile kikundi tuko na wabunge kama vile wa Gathoni Wamuchomba kutoka upande wa Mlima Kenya, tuko na Caleb Amisi, Catherine Omanyo, Mark Mwenje, Amos Mwango, Charles Nguna. Viongozi hawa wote wameweza kuangalia, wamegundua kwamba serikali hii inazidi kuwatesa Wakenya wa kawaida. Na Mheshimiwa Babu Owino aliweza kutueleza kwamba waliamua kuunda kikundi hichi kutoka kwa wabunge wa chama cha ODM pamoja na UDA baada ya kuweza kugundua kwamba kuna what we call laxity. Kuna uvivu ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, haswa baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza kwamba atakuwa anagombea kiti cha African Union, na sote tunaelewa kwamba kipindi ambapo mtu anagombea kiti cha African Union anaachana kabisa na siasa katika taifa lake. Kwa hivyo wabunge pamoja na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kurelax, wameacha kuwatetea Wakenya. Kwa hivyo mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino akaweza kuona wale wabunge ambao wamekuwa active kuweza kuwatetea wananchi, akawaleta pamoja, wameunda muungano ili kuweza kutetea haki za kibinadamu hapa nchini na kuweza kukataza William Ruto asije akawanyanyasa Wakenya. Muungano huu umeweza kuundwa kipindi ambacho ni kizuri, kipindi ambapo Raila Odinga atakuwa anagombea kile kiti cha African Union na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kurelax. Na uongozi haupeanwi, uongozi unatafutwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Babu Owino ameanza kutafuta nafasi ya kuweza kuwatetea wananchi. Babu Owino na viongozi hao wamesema kwamba watakuja kuandaa maandamano, watakuja kuandaa rallies za kuweza kuwachanua Wakenya na pamoja kuweza kuoppress, kuweza kupressure serikali hii isije ikamnyanyasa Mkenya wa kawaida. Kikosi hichi kimeweza kuraise some of the issues ambazo zinaendelea kuwanyanyasa Wakenya hapa nchini. Kuna huyu women rep wa kaunti ya Busia, I think Bi Catherine Omanyo, ameweza kurealize kwamba William Ruto aliweza kuahidi wananchi hapa nchini ahadi nyingi kipindi cha kampeni, na yale ambayo anayatimiza sasa hivi ni kinyume na yale ambayo aliweza kuwaambia wananchi. Kwa hivyo msikilize Catherine Omanyo na mtu ambaye anaitwa Babu Owino waweze kutunyoshea mazungumzo, kisha tuweze kuangalia madhumuni, lengo kuu la kuweza kuundwa kwa kikosi hichi, kikosi ambacho kinajumlisha wabunge wa chama cha UDA pamoja na muungano wa upinzani.
Hey, I used to hear Ruto say he must finish the dynasty. Now he has become himself a dynasty. If I go back to his statement, even him, because he is a dynasty, he will be finished. You cannot be saying these dynasties must be finished and yet you are admiring to be one. Everything that he has done or promised, it's just like a short-lived dinner party anecdote. Immediately you are done with it, you go sleep, wake up to your problems. Kenyans are suffering. Everything that Ruto is doing, selling our properties, treating Kenyan properties like his personal property, selling a national bank, He's all over Mombasa Port, Kenya Seed, everything that he's been selling. My question is, how much is he saving for the future generation? We demand that 10% of every sale he has done, 10%, and every profit, the 10% must be saved for future generation. Otherwise, the way he's running this nation, he's running like the way he does the Sky Team. You know, now he's leading the Sky Team, flying blue. We do not want anything to do with his promises anymore.
That this is a team that will be on the ground. This is a team that will echo the voice of the voiceless, that will fight for the inherent and inalienable interests and rights of Kenyan citizens everywhere, wherever they are in all the 8 regions.
Nina imani kwamba umeweza kupata mazungumzo mepesi, umeweza kunyoosha mawasiliano. Omanyo ameweza kutueleza kwamba William Ruto aliweza kuahidi Wakenya kipindi cha kampeni mambo mengi, lakini sasa hivi vitu ambavyo anafanya ni vitu tofauti. William Ruto aliweza kusema kwamba atamaliza dynasties ambao wanaendelea kuangamiza Wakenya hapa nchini. William Ruto yuko njiani kuweza kukua dynasty na yeye, kwa sababu take an example, upande wa Naivasha ameweza kuwanyang'anya wananchi shamba lao. Haya ndiyo tunataka kuweza kuangazia kwa undani kabisa, tuweze kuangalia yale ambayo yamejiri. Lakini kabla ya hapo, niruhusu nikukaribishe kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Ni kuomba upige subscription, ulike video, bonyeza kengele, kisha uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Vile vile tuko upande wa Kisumu, mahali ambapo tunazidi kukita kambi tuweze kumjengea Mama Monica nyumba. Mama Monica ni single mother, ni mgonjwa, ni mama ambaye yuko na watoto 4, na yeye ndio baba, yeye ndio mama katika nyumba yake, licha kwamba ni mgonjwa. Tumeweza kuomba usaidizi, tumenunua miti, tumenunua mabati, by the way tumesimamisha nyumba. Tunawashukuru tena zaidi kwa ule ukarimu wenu ambao mliweza kuutoa. Kwa hivyo tumeweza kurejea, kuna mambo machache ambayo tumeweza kuyakosa tuweze kummalizia nyumba yake Mama Monica. Tumekosa milango mitatu, hii milango ya mbao, mlango mmoja unauzwa shilingi 3,000. Tumekosa dirisha moja ya chuma. Tumekosa na pesa za kuweza kuwalipa mafundi, pesa kidogo tu hivi. Kwa hivyo tafadhali naomba tuweze kumsaidia mwenzetu kipindi ambapo yuko hai kuliko tukuje kusaidia mtu kipindi ambapo amefariki, kwa sababu nimeweza kugundua hapa nchini tunasaidia mtu kipindi ambapo amefariki. Tafadhali msikilize Mama Monica, alafu ukiguzwa nambari ndio hii hapa hivi. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4.
Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto wane wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza na umeweza kumuelewa. Mahala ambapo tumetoka ndio mbali. Just imagine alikuwa anaishi kwa hii cube. Unaona tumeweza kusurround nyumba, tumeweza kuijenga, tumenunua mabati, kila kitu. Kitu ambayo ilikuwa ni kubwa ni mabati. Kwa hivyo tumesalia na milango mitatu, dirisha moja, pamoja na pesa za kuweza kuwalipa mafundi. Tafadhali na kuomba tuweze kujikarambua shilingi 200, 100. By the way, tufanye challenge ya 200 200. Ikiwa kuna uwezo zaidi unaweza ukatununulia ikiwa kuna uwezo zaidi unaweza ukatununulia mlango ama dirisha ili tuweze kumalizia nyumba hii. Karibu tuweze kuelekea mbele. Sababu kuu ambayo imeweza kufanya Mheshimiwa Babu Owino kuweza kuunda kikosi chake cha wabunge 7 kuweza kuwatetea wananchi ama Wakenya wa kawaida baada ya kuweza kugundua muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kurelax, ni sababu ya kwanza ni kuweza kukataa taxes ambazo zinaletwa na muungano wa Kenya Kwanza. To fight for Kenyans on punitive Kenya Kwanza regime policies ambazo wameweza kuweka hapa nchini ambazo zinawanyanyasa Wakenya. As we speak, muungano ambao ulikuwa unawapigania wananchi ni muungano wa Azimio, na kwa kweli muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ni Raila, na Raila akirelax ule muungano nao una relax. So kutokana na kwamba baba yuko njiani kuweza kuulizia kiti cha African Union, Mheshimiwa Babu Owino ameweza kuona kwamba nisipoamuka hawa wananchi wataendelea kunyanyaswa. Kwa hivyo wameweza kuungana na wale wabunge ambao wako tayari kuweza kuwatetea maslahi ya Wakenya kama vile Caleb Amisi, Gathoni Wamuchomba pamoja na wabunge wengine ili kuweza kukataa taxes ambazo zinaletwa na muungano wa Kenya Kwanza. Kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kuahidi kwamba hataweza kuleta taxes, lakini sasa hivi anazidi kuongeza taxes akijua kwamba Raila Odinga hatakuwa wa kuweza kuwatetea wananchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Babu Owino ameweza kuunda kikosi ambacho ametueleza kwamba atakuwa anaandaa mpaka rallies, atakuwa anaandaa maandamano kuweza kukataa manyanyaso na mateso kutoka kwa kikosi hichi cha William Samoei Arap Ruto. Sababu nambari 2 ambayo imeweza kufanya wabunge hawa saba ambao wanaongozwa na Mheshimiwa Babu Owino kuweza kuunda kikosi hichi is to address the issue of the doctors strike. Kuna mgomo wa madaktari ambao unaendelea hapa nchini, mgomo ambao umeweza kuingia wiki yake ya pili, unaelekea wiki ya tatu. Madaktari wameweza kugoma, wanataka nyongeza ya hela, wanataka wale ambao ni interns waweze kupewa kazi. Lakini serikali ya Mheshimiwa Ruto haijaweza kutimiza haya ambayo madaktari wameweza kuraise, na badala yake serikali imeamua kuwatishia kwamba watakuja kuwafuta kazi. So hii kikosi ambacho kimeweza kuundwa na Mheshimiwa Babu Owino wameweza kupeana makataa ya siku 7 kuelekea kwa serikali wafanye jinsi ambavyo madaktari wanataka ili waweze kurudi hospitalini, because as we speak wagonjwa wanazidi kuteseka pale hospitalini, wagonjwa wanazidi kuumia pale hospitalini. Kwa hivyo Mheshimiwa Babu Owino na kikosi chake wamepeana makataa ya siku 7, serikali itimize haya ama waweze kufile an impeachment motion against Susan Nakhumicha ambaye ni waziri wa afya hapa nchini. Reason number 3 ambayo imeweza kufanya kikosi hichi kuweza kujitokeza ili kuweza kuwatetea Wakenya, it's to address these issues of fake fertilizer. I think uliweza kumsikia Madam Catherine Omanyo akizungumzia fake fertilizer hapa nchini. Wananchi wameweza kuingia kwenye mtego wa kuweza kuuziwa mbolea ambayo ni gushi. Mwananchi anatoa pesa zake, anauziwa mchanga.
Na hatujaweza kuona serikali ikijitokeza kuweza kuzungumzia hii issue ya wananchi kuweza kuuziwa mbolea ambayo ni feki. Serikali imeweza kujitokeza na kusema kwamba muungano wa Azimio ndio una spread news kwamba Wakenya wanaendelea kuuziwa mbolea ya gushi, fake fertilizer. Lakini sasa wabunge hawa wameweza kujitokeza wakitaka serikali iache kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni gushi, kwa sababu kipindi cha kampeni waliweza kupeana ahadi nyingi kama vile kuweza kupeana mbolea ambayo ni ya affordable kuelekea kwa wananchi, mbolea ambayo sasa hivi imeweza kukosekana. Serikali imeamua kuwauzia wananchi mawe ili kuweza kukidhi zile ahadi ambazo waliweza kuwaambia Wakenya. So huu muungano ambao umeweza kuundwa na Babu Owino, na tunajua kwamba Babu Owino yuko capable, wanataka issue ya fake fertilizer ikuwe addressed. Wale watu ambao wanauza mbolea ambayo ni feki, mbolea ambayo iko na nembo ya NCPB waweze kukamatwa. And finally, sababu kuu ya Babu Owino kuweza kuunda kikosi hichi is to address and enlighten Kenyans about Ruto's fake promises. Huu utawala kipindi cha kampeni waliweza kuwapea Wakenya lundu la ahadi. Tutawapea ajira kwa vijana, tutawatafutia kazi upande wa rubaa za kimataifa. Hayo yote kama vile kupunguza gharama ya maisha hayajaweza kutimizwa. Babu Owino ameketi chini, ameona kwamba wananchi hawataweza kutimiziwa haya kwa sababu William Ruto alikuwa anajua threat kubwa kwake ni Raila Odinga, na Raila Odinga ataondoka hapa nchini. So anataka aweze kuwakumbusha wananchi kwamba hii serikali iliweza kuwapea ahadi ambazo hawajaweza kutimiza. So endapo hawataweza kutimiza sasa hivi, ifikapo 2027 msije mkawarudisha mamlakani. Hiyo ndio sababu kuu ambayo wabunge hawa saba kutoka chama cha UDA, kutoka chama cha ODM wameweza kukuja pamoja na kuweza kuunda kikundi ambacho kitakuwa kinatetea haki za kibinadamu hapa nchini. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na kikundi hichi cha vijana ambao wameweza kukuja pamoja. Je, wataweza kuaddress issues za Wakenya? For me, na mheshimu Babu Owino. Babu Owino ni mtu ambaye alikuwa anatetea maslahi ya wanafunzi kipindi ambapo alikuwa ni president wa wanafunzi upande wa Nairobi University. Kwa hivyo Babu Owino jinsi ambavyo ameanza kujigroup, jinsi ambavyo ameanza kujiandaa, ni kiongozi ambaye atakuja kuleta maendeleo hapa nchini. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi. Je, wewe unaona kwamba kikosi hichi kitawezana na haya?